Wheelbarrow.
Viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega wazidi kukashifu maandamano yanayoongozwa na muungano wa Azimio wakisema kuwa nia yao ni kujinufaisha wenyewe na wala si kusaidia Wakenya. Katibu mtendaji wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega Kaburu wa Kaburu amekashifu vikali maandamano hayo akisema kuwa nia ya kinara wa Azimio Raila Odinga ni kupata manufaa yake binafsi wala sio kutetea wananchi.
Ni kwamba mambo ya maandamano, sisi kama viongozi wa UDA na wanachama wa UDA kaunti ya Kakamega tunasema ya kwamba hatuwezi kushiriki maandamano kwa sababu maandamano ambayo yanaitishwa na Azimio haina sababu yoyote maalum. Viongozi wa Azimio wanataka kuweka maandamano kwa kudanganya ya kwamba wanatetea mwananchi wa kawaida, na ili hali wanatetea matumbo zao wenyewe. Ukienda pale Nyanza, Lake Victoria, samaki mmoja peke yake ni shilingi 500 na kipande ndogo hivi ya ugali shilingi 700. Mheshimiwa Raila asemi bei ya samaki ishuke chini. Mheshimiwa Raila hatuambii bei ya gas irudi chini, kwa sababu yeye ndio anafanya biashara hiyo.
Kiongozi huyo aliungwa mkono na mwenyekiti wa chama hicho Jared Mukoshi ambaye alimtaka Raila kujitenga na uvumi wa kufunguliwa kwa sava akisema kuwa muda huo ulipita na sasa ni wakati wa serikali kufanya kazi.
Hizi mambo za server, mnatafuta server sijui wapi, sijui mmeenda Kibera, sijui mnatafuta wapi. Hii server hata mwenye unaambiwa utafuta ujue server ni nini. Wanauliza jina yako ni nani? Sio ndo server imefunguliwa sasa? ID yako wewe ndio fulani, si ndio? Umepiga kura eh. Si picha inapigwa? Si inatumwa huko? Si the same hiyo picha, hiyo karatasi imepigwa picha form 34B. Si ndio inabebwa inapelekwa Nairobi? Ni matokeo gani ingine anataka? Mbona asemi anataka hiyo form 34B? Aangaliliwe mahali iko, manake hiyo ndio ilitangaza matokeo. Na Supreme Court ilisema server ifunguliwe na ikafunguliwa. Si maagents wake walifungua, walidhibitisha kuwa wamefunguliwa server. Sasa yasitusumbue, sisi tuko tayari, sisi tuko tumefocus mbele na tunataka tusaidie rais hizi miaka 5 afanye kazi. Kazi Raila anafanya ni kusabotage, kwa sababu ameona maono ambayo rais ako nayo, nchi itainuka. Yeye anafanya kusabotage ionekane Ruto hakuna kazi anafanya.
Vilevile viongozi wametaka vitengo husika kufanya uchunguzi kwa mwalimu mkuu aliondoka wa shule ya Mukumu, wakisikitikia hatua ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu ya kumhamisha mwalimu huyo bila kuchukuliwa hatua za kisheria.
Haitoshi tu kuondoa mwalimu mkuu Mrs. Ndolo kwa hiyo shule, haitoshi tu kuvunja board of management kwa hiyo shule. Sisi tulisema na bado tunauliza ya kwamba what happened in Mukumu is nothing but criminal. Wale ambao walihusika kutoka kwa principal mpaka kwa board of management, director wa education Kakamega County, TSC director Kakamega County, wale wanayosimamia masuala ya afya lazima wachunguzwe na idara ya DCI. Wakipatikana ya kwamba kuna ushahidi ya kwamba walizembea kazini, waweze kufunguliwa mashtaka. It cannot be business as usual. Sisi kupoteza watoto wetu, tunaenda tunafanya matanga, tunazika hao, and then a whole minister of the Republic of Kenya anakuja kusema eti nimeondoa sasa huyu mwalimu, nimevunja hii board, sasa shule iendelee.
Viongozi hao waliokuwa wakizungumza wakati wa kufungua ofisi za UDA katika maeneo bunge ya Lurambi na Ikolomani waliwakashifu wanaotumia jina la UDA kutafuta uungwaji mkono katika wadi ya Kisa Mashariki, wakisema kuwa ni wakati wa kuomboleza na familia ya marehemu Stephen Maloba na wala sio kuanza kampeni.
Na ningependa kuomba vile vile pia Secretary General Cleophas Omondi Malala ya kwamba sisi tulikubaliana na rais wakati alimteua kama Secretary General, lakini hiyo haikusema ya kwamba akuje kuvuruga chama kwa njia yoyote. Tunamkaribisha akuje tumpokee akiwa na wale ambao alikuwa nao katika ANC, pia awalete tuwapokee ili wakuwe members wa chama. Lakini Ile fitina fitina ndogo ndogo ambayo tunasikia kama sasa kule wadi ya Khwisero Kisa East, mahali marehemu MCA Maloba aliuawa. Tunasikitika sisi kama viongozi wa chama katika kaunti hii kusikia ya kwamba kuna wengine wanaenda kule wakisema ya kwamba Secretary General amewatuma kwenda kuanzisha kampeni huko, ya kwamba eti yeye anateua yule ambaye atasimama kwa tikiti ya UDA. Watu bado tunaomboleza mheshimiwa mwenzetu.
Hizi bado tunaomboleza, hatuwezi kuzungumzia mambo ya uchaguzi na ili hali yakijatangazwa kuwa wazi. Manake bado tunaomboleza marehemu Mheshimiwa Maloba. Wakati watatangaza uchaguzi huko ama kiti kiko vacant, tutasimamisha mtu, lakini kwa saa hizi sisi bado tunaomboleza.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.
UDA, kazi ni kazi, kazi ni kazi, wheelbarrow.